Nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu.
Kaka, mbona umenileta hapa?
Kwanza naomba usiwe na mawazo yoyote potofu, kwa sababu kila siku tunakuwa tukizungumza, nataka tuonane, tuongee, tuzungumze ili tufahamu mambo yanaenda vipi, na mpaka sasa hivi hali ilivyofikia, naona sasa tushaanza kujibizana jibizana vibaya na familia yangu, na mimi sijui kuhusu wewe chochote, sijui kuhusu wewe. Naomba uniambie, wewe unatoka wapi?
Kaka, kiukweli mimi sio mkazi wa hapa kabisa. Mimi sitokei hapa. Na hakuna mtu yoyote ninayemfahamu hapa. Mama, ungekula hata kidogo tu. Sasa mama, utakaje na njaa? We mgonjwa, ule hata kidogo tu upate nguvu mama. Unajua mama unanichanganya sana. Nachanganyikiwa jamani. Sasa mama hata kula uli.
Haya, mpe dawa.
Mama ameshakunywa dawa tayari. Na mganga amesema tusimpe dawa nyingine mpaka kesho.
Kwa hiyo unanifundisha njia bora ya kumtibu mke wangu, si ndio? Mimi najua dawa nyingi za aina mbalimbali ambazo naweza nikampa zikamletea unafuu au kumponyesha kabisa. Chukua. Chukua. Mnyweshe.
Mama, amka unywe dawa kidogo. Kunywa. Kunywa kidogo. Pole mama. Pole. Pole mama.
Ndio inafanya kazi.
Kivipi baba? Pole mama. Basi. Unanichanganya baba.
Si unaona sasa katulia. Kama una kazi zako zingine unaweza kwenda ukafanya. Utakuja kumuona baadaye.
Mama. Mama.
Nimefanya kama ulivyoniagiza, japokuwa sijapata nilichokitarajia.
Tabu yako bwana huwa upende kuniamini. Nilishakwambia kwamba ile dawa inaua taratibu sana, na ni zaidi ya sumu, na hata ikatokea maiti akafanyiwa vipimo haitobainika kama alinyweshwa sumu, itaonekana tu ni maradhi ya kawaida ndio aliyomuondoa.
Itakuwa sawa, maana nimekuwa nikisubiri muda mrefu kumiliki yule binti, na yeye ndiye alikuwa kikwazo kikubwa sana kwangu.
Ondoa mashaka, mbona muda mfupi tu nakwenda kuoa.
Mama! Mama! Jamani mama! Majirani mama! Mama yangu! Mama!
Mama Riziki, sisi tumekuita hapa, wazee wako wa kijiji, wa mji huu, mila na desturi ya kisiwa hichi. Unakumbuka we kama mama yako aliolewa Na babako. Sheria yetu ile ile kisiwani kwetu, na ndio tulokuitia tukwambie, mume anapofiwa na mke, kama angekuwepo na ndugu yake mdogo mwingine angemuoa huyo, lakini kwa bahati kule hakuna, kuna mdogo wala mkubwa kuoa yeye. Basi kwa sheria ya mila yetu kisiwani kwetu, uolewe mama, ukubali kuolewa wewe, upate ndo kulea watoto wewe ndugu zako hapa.
Hizo ndio mila na desturi zetu.
Sasa kutokana na sheria zetu hizo, majibu yanatoka kwako. Ukiwa utakubali, utaendelea kuishi hapa na utaolewa ukalee ndugu zako. Ikiwa hukukubali kwa mila na desturi ya mji huu, itabidi wewe ufunge virago uondoke ndani ya mji huu, kwa sababu hii ndio mila za mji huu wa kisiwani.
Sawa.
Umetukubalia?
Ndio, nimekubali.
Tunashukuru bana, kashakubali.
Naam.
Sasa taratibu zote ziko kwako.
Sawa wazee wangu, mimi nawashukuru sana, na ndani ya siku mbili tatu hizi nitafanya taratibu kwa mhusika wake ili tuweze kukamilisha hili jambo.
Biriziki, usilie sana, ndio taratibu zilivyo.
Una hoja nyingine?
Hapana.
Mama hana tabu.
Haya,
Haya mama, na sisi tunashukuru kwa kutukubalia. Asante.
Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah.
Amina, amina. Biriziki, utakiwe kusononeka kila wakati. Hili jambo limeshatokea, mama yako ameshafariki, kafariki. Hata ukisononeka vipi, ukiwaza vipi, hawezi kurudi. Mama yako ametangulia mbele za haki, basi iliyobakia mimi na wewe tuanze maisha mapya. Usisononeke sana, usifikirie sana. Kuna wadogo zako unatakiwa uwalee, unilee mimi, tuanze maisha mapya kwenye kisiwa chetu hiki. Sawa. Isitoshe mama yako aisha kuwa ameugua sana, eh? Kwa hiyo ndio maana ametangulia mbele zake, alistahili. Kwa hiyo usilifikirie sana, tutengeneze maisha yetu mapya mimi na wewe. Kama hivi nimetoka kuoga, basi twende tukaanze maisha mapya. Sawa? Twende tukaanze maisha mapya, eh? Si ndio? Twende basi Riziki. Wewe riziki yangu. Twende basi. Sasa inakuwaje tena? Twende mama tukaanze maisha mapya.
Sitaki.
Utaki nini sasa? Eh? Sasa yani mpaka majirani wajue. Twende Riziki, twende.
Kwa nini hauna utu lakini wewe hauna huruma? Mimi sitaki.
Twende basi tuanze maisha mapya jamani.
Niache ni.
Eh? Ya, simama, simama, simama. Simama. Simama twende. Simama basi. Twende tukaanze maisha. Twende.
Pole sana. Pole sana. Mimi nasikia kwa namna ulivyopitia matatizo. Pole sana. Na pia ondoa shaka. Sawa. Mimi nipo. Nitakusaidia kwa matatizo yote ambayo nitaweza. Kwanza nitaanza na ndugu zako. Kwa sababu mimi kisiwani pale, usinione kama nipo huko mjini, lakini mimi kisiwani nimekulia pale, nimezaliwa pale, kila kitu pale, hamna mtu anaweza kanisumbua. Japokuwa tunakaa vijiji tofauti, lakini mimi nitalivalia kidete ile swala. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Tunaenda wote nyumbani pale. Usijali kuhusu yule mwanamke, sawa? Yule ni mke wangu, wanawake hao wanakuja wanaondoka, lakini hawajui ubinadamu. Lakini mwisho wa siku wewe usijali, usisumbane naye. Yule mimi nitamuendo mimi binafsi. Sawa? Usilie. Futa machozi. Sawa.
Hivi una hakika atapita sasa hivi hapa?
Tulia. Atapita yetu, hii ndio njia yake. Tamnaka tumchumba.
Kweli? Atapita.
Mpotelea wapi wewe?
Nipo. Naingia kazini asubuhi, natoka saa 2 usiku.
Nimekutafuta sana. Nilikuwa nataka nifanye kikao na wewe.
Ni wewe tu.
Vipi sasa hivi leo inawezekana?
Ndiyo, inawezekana.
Wajumbe, mtaniwia radhi, sintohudhuria kikao leo. Nimedharurika. Ah, sawa.
Wifi, punguza jazba kwanza. Halafu kwenye ndoa hivyo ni vitu vya kawaida sana. We sio wa kwanza. Unanielewa wifi yangu? Mi naamini kakaangu hajakupiga kwa makusudi. Inawezekana ulimjibu vibaya ndio maana akakupiga. Kakaangu ni mtu mwenye hasira sana, na pia kakaangu ni mtu mwenye upendo.
Sawa. Ndo anizalilishe mbele ya kijakazi. Wifi, Festo amebadilika baada ya kuja yule mwanamke. Nawezaje kuvumilia sasa?
Kwa hiyo uko tayari kuondoka kumwachia nafasi huyo binti, si ndio?
Namaanisha nini?
Namaanisha kwamba utakapoondoka ni kwamba umekubali kushindwa na umekubali kumwachia nafasi huyo binti.
Mimi nachojua Festo hawezi kuwa na mtu mwingine zaidi yangu mimi. Hawezi kuwa na yule bata wa kienyeji. Na ninachojua kitu kingine, Festo ananipenda, lakini imefika kipindi ananipiga kisa yule kinyago. Itakuwa kamloga.
Sikia wifi yangu, mimi naamini Festo anakupenda sana, na wewe kumbe unalijua hilo. Festo hawezi kuwa na yule mtu, ila ni majibizano tu yamempelekea kakaangu akupige. Mpaka anaamua kukuoa, ina maana amekupenda. Kikubwa inatakiwa upambanie ndoa yako. Usikubali kushindwa. Usikubali kumwacha yule mwanamke atawale nyumba yako. Unanielewa? Unaniona mimi? Nimepitia vitu vingi sana kwenye ndoa mpaka kupelekea mimi kumpoteza mtoto wangu. Lakini sikuwahi kukata tamaa mpaka leo unavyoniona. Kwa hiyo usikubali kushindwa. Pambania ndoa yako. Unanielewa wifi yangu? Kitu kingine, wifi yangu mzuri, mume wako akirudi mpikie chakula kizuri, alafu fanya kama hakuna kilichotokea. Unanielewa wifi yangu?
Lakini amenizalilisha, nawezaje sasa?
Naelewa. Kwenye ndoa hivyo ni vitu vya kawaida sana. Kuna watu wanapitia vitu vikubwa zaidi yako. Kwa hiyo usikubali kushindwa. Unanielewa? Fanya kama hakuna kilichotokea. Kakangu anakupenda. Na sisi pia tunakupenda wifi yetu.
Asante wifi. Unaonekana wifi kungwi.
Amna, ni vile tu kwa sababu tu nimetangulia kwenye ndoa. Kwa hiyo
Kakaangu anafaidi sana kupata mwanamke kama wewe.
amna bwana.
Hongera. Sema hujamisi.
Tuachane nayo.
Okay, fine. Hivi makeup yangu imekaje?
Wewe ni mrembo bwana.
Nilikuwa na hamu sana na wewe.
Baby, subiri kidogo.
Subiri wapi? Wewe si unajua nimeahirisha mpaka kikao. Nimekuja kwenye kikao cha dharura.
Baby, mara moja naomba nimsikilize mhudumu.
Nani?
Mhudumu. Mara moja.
Mhudumu?
Baby, naomba mara moja tu nibadilishe nguo. Mara moja tu nioge.
Badilisha nguo.
Mara moja tu baby. Nakuja sasa hivi.
Kusumana. Sema hauwekaji mara kwa mara kwa sababu si hata hivyo huko kwa huwezi kuweka. Mimi mzako shazoea. Yaani hapa sasa hivi naona sina kucha, sina najionaje? Mume wangu. Karibu. Karibu chakula.
Nipo fukweni, nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu Nipo fukweni, nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu
Kusumana. Sema hauwekaji mara kwa mara kwa sababu si hata hivyo huko kwa huwezi kuweka. Mimi mzako shazoea. Yaani hapa sasa hivi naona sina kucha, sina najionaje? Mume wangu. Karibu. Karibu chakula. Kama fuko la taka.
Nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani,
Kama fuko la taka.
Aya, oh, Matatizo mwenzake matatizo, japo huambata na furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata lini. Hata ukinong'oneza nitasahau.